Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa katika Yanga TV leo hii ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Ihefu Football Club na kuagwa kwa kiungo wa timu ya wananchi Haruna Hakizimana Niyonzima. Pia tutatazama maoni ya wadau mbalimbali baada ya Yanga kuingia mkataba wa maudhui na Azam Media Limited, mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 41 pamoja na kodi. Tuanze kwa kutazama mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ihefu FC uliochezwa Alhamisi wiki hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga imepata ushindi wa mabao 2-0. Katika mchezo huu uliotumika pia kumuaga kiungo Haruna Niyonzima, Yanga ilipata bao la kwanza dakika ya 17 kupitia kwa Feisal Salum Feitoto.
No look pass. Feisal kwa Tuisila Kisinda, bado mali imo uwanjani. Feisal fika uzuri sana kwenye box. Feisal Salum fika vitu vya video yena Zawad Mauya pelekwa juu, mtafuta Yakuba wanao Young Africans Sports la Ihefu. Ruka kiunzi cha kwanza kifanikiwa, pasi ya chini. Oh! Yule pale Feisal Salum. Farewell Haruna Niyonzima. Farewell brother. Bao la midfield kumwaga midfielder kibabe mno, hajui angalia wapi. Deogratius Munishi. Ihefu ngome imekuwa ngumu, mashabiki baadhi wakianza kushiba mapema mno raha zao kwenye mchezo wao.
Feitoto aliipatia Yanga bao la pili dakika ya 37 na kuamsha shangwe za aina yake kutoka kwa mashabiki wa timu ya wananchi waliojitokeza uwanjani hapo.
Vuka zaidi ya pale, mpango mwingine ambao inabidi kusukwa upya. Anza nyuma kabisa, Job Dickson, Adeyum Saleh Ahmed. Tahadhari ni kubwa na wanashambulia, wanapanga mipango zaidi ya counter attacks. Pasi imekuwa nzuri, Tuisila Kisinda, touch nzuri kwa Kibwana Shomari, wameupata mwendo, pasi ya mwisho, chonganisha waya, Feisal Salum, Feisal once again. Hata wao Ihefu hawajui nini kimetokea, hata wao hawakimuona. Ni Feisal wa moto, ni Feisal untouchable, ni Feisal anayefunga kwa Sam Onditi. Ni maongezi sana kwa shangwe walilokuwa nalo Young Africans, kwao ni raha. Murakoze Cheane, mabango ya kitamalaki kwa mtindo huo. Haruna Niyonzima atakuwa akimwelekeza bila shaka, hivi ni vitu ambavyo alikuwa nikivifanya, lakini kocha wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Maestro Kim Poulsen yuko akishuhudia hivi ambavyo vinafanywa na Feisal Salum. World class movements ambazo amezifanya. Tazama, amepiga hesabu mbele ya walinzi wawili katikati ya watu wanne, akaweka mpira akimhesabu pia mlinda mlango Deogratius Munishi kwa mchezaji wa tano.
Mabao hayo yalidumu hadi mapumziko, na katika kipindi cha pili Ihefu FC walipambana kutaka kusawazisha, lakini waliishia kuzuia tu mabao yasiongezeke kwa upande wao. Ihefu FC, timu iliyo katika hatari ya kushuka daraja, haikuweza kupata bao na hadi mchezo unamalizika Yanga ilitoka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 2-0. Yanga ambayo hivi karibuni iliingia mkataba wa maudhui na Azam Media Limited wenye thamani ya shilingi bilioni 41.6 pamoja na kodi ya ongezeko la thamani VAT kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia msimu huu wa 2021-2022, ilicheza soka safi sana na la kuvutia kwa muda mwingi wa mchezo huo. Matokeo hayo yameifanya Yanga kuendelea kujiimarisha katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 73 ikifuatiwa na Azam Football Club.
Kikosi cha Yanga tayari kimerejea kambini na mchezo unaofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji Football Club ambao utakuwa ni mchezo wa kumalizia ligi kuu na utachezwa kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma.
Au unataka niongee kwenye nani hapo?
Kiungo wa Yanga Haruna Hakizimana Niyonzima, raia wa Rwanda, ameagwa rasmi kikosini, ikiwa na maana hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao 2021-2022. Kwa taarifa yako tu, Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji wachache wa kigeni waliocheza Tanzania kwa zaidi ya misimu 10, tena katika kiwango cha hali ya juu. Niyonzima alizaliwa Februari 5 mwaka 1990 huko Gisenyi nchini Rwanda. Alijiunga na klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza mwaka 2011 akitokea klabu ya APR ya kwao Rwanda. Alicheza Yanga kwa kipindi cha miaka 7 kabla ya kujiunga na Simba Sports Club mwaka 2017 ambako alicheza kwa miaka miwili tu na kisha akajiunga na AS Kigali, timu ya nchini Rwanda. Mwaka 2020 Haruna Niyonzima alirejea Yanga ambako anacheza mpaka sasa anapoagwa. Akiwa na Yanga katika vipindi vyote viwili, Niyonzima ametoa mataji 5 ya ligi kuu huku akifanya hivyo mara 2 alipokuwa kwa watani.
Timu nyingi zilinihitaji kweli wakati nakuja kujiunga na Yanga, lakini naweza kusema kwamba ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia Abdalla sikuweza kumsumbua hata siku moja. Tuliongea kwenye simu tukapanga kila kitu, na siku tulikuja kukutana nikiwa nyumbani kwetu, naamini tuliongea kitu kiutu uzima na tulikubaliana, na niseme Mwenyezi Mungu alipanga nije kucheza Yanga. Simu ya kwanza nilipata kwa Abdalla bin Kleb ambaye ni mtu ambaye namheshimu sana na namuombea sana kwa sababu naamini leo hii Watanzania wangenijua labda kama singeongea naye au wala hangenishawishi kuja. Niseme ni mengi sana ya kumzungumzia, lakini namshukuru kwa sababu pia ameniunganisha na watu wengi, ameniunganisha na Watanzania na mimi nahisi hapa ni nyumbani. Kwangu ni jambo kubwa sana na mimi namwombea kwa Mungu pia aendelee kumlinda.
Niyonzima hapa anaeleza kwa nini anavaa jezi namba 8 katika timu anazochezea na hata sasa akiwa na Yanga. Pia anaelezea anamtaja Zawadi Mauya kuwa ndiye mchezaji anayemwachia jezi hiyo.
Sababu yangu ya kuvaa jezi namba 8, kwanza naipenda, lakini pia familia yangu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu 12, wanaume 4, wanawake 8. Lakini katika hao wanaume wote 4 wamecheza mpira. Na sasa hivi bado tumebaki wawili ambao wanacheza mpira, mimi na mdogo wangu ambaye anaitwa Muhajiri. Yeye tu kwa sababu amekuta naivaa na bado niko kwenye mpira, timu ya taifa tunakutana na nini, hangeweza kuvaa hiyo jezi. Lakini pia kuna kaka yangu ambaye anaitwa Sibomana Abdul, sasa hivi ameretire na anaishi Canada, naye alivaa jezi namba 8, alikuwa kapteni wa timu ya taifa, alikuwa kapteni wa APR. So nilijikuta tu kuipenda kwa sababu ni jezi pia ipo kwenye familia yangu na watoto wa dada zangu pia wanavaa hiyo jezi. Kuna kina Jihadi, kuna kina Sajati, kuna kina Ramazani. Hao wote ni watoto wa, yani ni damu moja. Wote wanavaa hiyo jezi. Yani ni jezi ambayo inazunguka kwenye familia yangu. So na ni jezi ambayo mimi mwenyewe imenipa manufaa mengi kwa sababu nimeivaa na ikanikubali. Iwe nyumbani, iwe Tanzania, iwe popote, nilikuwa nikiivaa najisikia amani. Sababu hii jezi imebarikiwa hii.
Wewe utaniletea matatizo kwenye hiyo namba.
Miaka 8 10.
Hiyo namba utaniletea matatizo hiyo.
Sasa nani atakuja kuchukua zaidi ya wewe fundi?
Ah, kuna watu watakuja msimu ujao hapa.
Mafundi.
Watu waje kunivua tena watasikia bana.
Yaani hiyo nakupa uwanja wa taifa pale, nani anakuvua?
Na sasa Niyonzima anatutajia kikosi chake bora kwa muda wote aliyocheza soka la Tanzania.
Kikosi changu kiukweli kukipanga ni mtihani kwa sababu najua season 8 kiwa Yanga, season 2 kiwa upande wa pili. So ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini Itabidi watu wanielewe kwa sababu wachezaji wote nawapenda na wachezaji wote ni wazuri, lakini golini naweza nikamweka Juma Kaseja, namba 2 nikamweka Juma Abdul. Namba 4, namba 5 nikamweka Kevin Yondani na Cannavaro. Namba 3 nikamweka David Rwende.
Washamaliza. Ndio akasema samani. Ni muda mdogo tunamaliza. Sikae sana.
Wachezaji na kocha wa makipa wa Yanga kwa upande wao walipata wasaa kumzungumzia Haruna Niyonzima kuwa ni mtu wa aina gani.
Haruna Niyonzima ni mtu mzuri, mchezaji mzuri, discipline nzuri, ni mtu anataka mawazo kwa kila mtu. Kwa hiyo ni mtu pia hawezi kuficha kitu, kama kitu kipo ni mtu anaongea kwa mbele ya wenzake ili kifanyike ama kisipofanyika, lakini amekiongea. So ni mchezaji mzuri kwa mimi, nimefanya naye kipindi tofauti ambapo nilikuwa Yanga kwa mara ya kwanza na hii tena mara pili, namuona bado yuko very start. So ni mtu mzuri sana kuwepo kwenye timu.
Haruna ni mchezaji mzuri tu, tulikuwa tunasoma vitu vingi kupitia yeye hapa, alikuwa anatushauri mazuri tu na pia anatuelekeza fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo tutammiss sana kama si wachezaji, tutammiss sana na tunampenda sana na tunamtakia kila la heri kwa anapokwenda.
Nitamzungumzia kwa namna mbili. Nitamzungumzia kiongozi anapokuwepo kama uwanjani na pia nitamzungumzia nje ya uwanja. Kiongozi ndani ya uwanja kiukweli alikuwa ni mhamasishaji, alituhamasisha vizuri sisi kama vijana ambao tumeingia msimu huu. Alikuwa kiongozi mzuri, mhamasishaji mzuri. Kwa hiyo naamini pengo lake of course litakuwepo kwa sababu ni senior player, alikuwa captain, alikuwa ni nini. Kwa hiyo nahisi kwamba kuna kitu ambacho tutakuwa tunakimiss sana kutoka kwake ndani ya timu, lakini hata alipokuwa uwanjani alikuwa ni kama mhamasishaji. Lakini nje ya uwanja tunapokutana kwenye mambo ya nyumbani, kwenye familia, napo pia tulikuwa tunakutana tunajaribu kushauriana mawili matatu, alikuwa anatushauri vizuri, maisha yanatakiwa uende hivi, uende hivi. Kwa hiyo tutamisi kwa kweli kwenye mambo mengi sana ambayo sisi kama vijana wenzie au kama kaka yetu, kwa kweli tutamisi sana.
Haruna ni mtu mmoja wa pekee sana. Yaani ukiona mtu anakwaruzana na Haruna ujue yeye ana matatizo, kwa sababu ni brother mmoja ambaye mstaarabu, alafu pia kuna kitu kimoja anacho cha pekee, yani kama una shida yako ukienda kumwomba ushauri, ushauri wake always unakuwa uko vizuri sana. Mimi kwangu nimeishi naye vizuri na natamani kuendelea kuwa naye kwa sababu ni mtu mmoja poa sana.
Mashabiki nao hawapo nyuma, hapa wanatoa salamu zao za kwaheri kwa Haruna Niyonzima.
Haruna sio mchezaji tu peke yake, bali Haruna pia ni kiongozi, kwa sababu katika viongozi uwanjani Haruna alikuwa namba moja. Alikuwa Haruna anaweza akashawishi wenzake tupambane, timu ikiwa nyuma na unaona kabisa anaambia tupambane tutoke. Type ya Haruna ni mchezaji kama namsema ni Mrisho Ngassa, alikuwa akisema tukiwa nyuma na kuja na waambia wenzake tukaze tupambane.
Anaweza kaenda kuwa mwalimu mzuri wa soka kwa sababu uwanjani amekuwa kama kiongozi wa wachezaji wenzake, amekuwa akisimamia nidhamu. Katika vitu ambavyo navikumbuka sana, ni mchezaji ambaye hata anapoingia kama sabu ni mchezaji ambaye anaweza akabadilisha mchezo.
Ajihusishe na mambo ya mpira, hasa akasomea ukocha, ili siku moja arudi kwa wananchi, awe mwalimu wa timu yoyote ile, hata kama ikiwezekana Yanga Princess, sio mbaya, ili mradi tu tuwe naye karibu, maana ni mtu ambaye tunamkubali sana. Mimi binafsi namkubali sana Haruna kwa kazi yake ambayo ameifanya.
Naipongeza sana klabu yangu, imefanya jambo zuri sana kumheshimisha yule jamaa. Amefanya kazi kubwa mno, ametuletea heshima.
Yes, kwa heri Haruna Hakizimana Niyonzima. Asante kwa mchango wako katika klabu ya wananchi. Baada ya mchezo wa Yanga na Ihefu, kikosi kikarejea kambini kwa muda kwa kujiandaa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji utakaochezwa wikendi hii kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Ni maandalizi yako mazuri, tulijiandaa kama tulivyojiandaa kwa mechi ile iliyopita. Nafikiri morali ni nzuri, watu wote wako fit kwa kupambana na watu wote wanajituma makusudi wanaojua uzito na umuhimu wa mechi hiyo.
Kwa upande wao, wachezaji wa Yanga wamesema wamejiandaa kumaliza salama na kwa ushindi mnono mechi zote za ligi kuu.
Tumejiandaa vizuri hiyo mechi ya Dodoma. Haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu kutokana na Dodoma the way waliopo hiyo nafasi inategemeana na mechi wao watakayocheza, lakini sisi kwa upande wetu tunahisi kwamba haitokuwa rahisi kwa sababu bado wanataka kujiweka katika mazingira mazuri. Kwa hiyo itakuwa mechi fulani ambayo ina upinzani wa hali ya juu.
Walimu wametuandaa vizuri kwa sababu walikuwa wameshatupanga kabisa bwana, mazoezi ambayo tunafanya hii wiki kwa ajili ya hizi mechi mbili, na kwa hiyo tunatakiwa tufanye kwa bidii kwa sababu hatuna muda mwingi wa kujiandaa. Kwa hiyo mechi ya Dodoma si pia tumejiandaa vizuri, psychology na kila kitu tuko sawa. Kwa hiyo kikubwa kutuombea uzima ili tufike Dodoma salama, tucheze mechi.
Yanga pia itacheza dhidi ya Simba Sports Club Julai 25 mwaka huu katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Mchezo huu unachezwa baada ya Yanga kuifunga Simba bao 1-0 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara Julai 3 mwaka huu. Maandalizi ya mchezo huo taratibu yameshaanza na hapa wapambanaji wa Yanga wanasema wapo tayari kwa mchezo huo.
Mechi ya Kigoma itakuwa ngumu kwa sababu tunacheza na watani wetu na mechi ya mwanzo tulipoteza, tumefunga. Na imani watakuja kivingine zaidi, na hata kama mechi ya fainali inakuwa haina mwenyewe, lakini kwa uwezo wake Mungu tutafanikiwa, tutashinda.
Nimejiandaa vizuri zaidi ya mechi ambayo imepita tuishinda, kwa sababu siku zote furaha inapendeza mwisho kabisa, yani sio mwanzo. Kwa hiyo bora ufurahi iwe endelevu mwisho, yani ufurahi tu moja kwa moja, sio ile unafurahi leo alafu kesho unakutana na kilio. Kwa hiyo mimi binafsi niko tayari kwa vita, najua itakuwa sio mechi ile, itakuwa ni vita. Kwa hiyo mimi niko tayari, majembe yangu nishayaseti, twende tukauane huko huko Kigoma.
Hivi karibuni Yanga iliingia mkataba wa maudhui na Azam Media Limited kwa muda wa miaka 10 ukiwa na thamani ya shilingi bilioni 41.6 pamoja na kodi ya ongezeko la thamani yani VAT. Huu ni mkataba mnono kweli kweli. Wadau wa soka hapa nchini wanazungumzia mkataba huo.
Kimsingi kwanza pongezi za kipekee kwa Azam Media kwa kuingia mkataba mkubwa na Yanga. Mkataba ambao una worth ya karibu bilioni 34 ni kitu cha kujipongeza. Na kwa Yanga nafikiri ni kitu cha ambacho hakikuwahi kutegemewa. Wakati wote Yanga tumekuwa pale, Yanga hatukuweza kujua thamani yetu. Kwa hiyo niseme pongezi sana kwa Azam kwa kutambua thamani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo nafikiri endorsement yote sasa hivi ambayo itakuja itakuwa tayari kuna baseline kwamba tunaanzia hapa. Kama thamani kwa kuuza maudhui ni bilioni 34, basi anayekuja kuweka kampuni yake kwenye kifua cha mchezaji au sehemu nyingine yote, basi atatakiwa aje na mzigo mkubwa tofauti na huo. Lakini pia Yanga sasa hivi inakopesheka kwa endorsement tu hii ya Azam ya 34 billion, Yanga anaweza akatengeneza, akaenda akachukua mkopo akatengeneza hata uwanja wa mazoezi, kwa sababu tayari thamani Yanga sio majengo tu kama tulivyokuwa tunaambiwa mara ya mwanzo. Thamani ya Yanga ni zaidi ya hilo, kwa maana ya kuwa na base kubwa ya mashabiki na thamani yake kwa ujumla. Kwa kimsingi Azam wame high value klabu ya Yanga na nafikiri wana high value pia mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni fursa sasa kwa viongozi na directorate ya marketing ya Yanga Afrika kuweza sasa kuingia, maana hiyo haitoshi. Na tulikuwa tumezoea wakati mwingi kuongelea hizi biz kwa maana bilioni bilioni, kwa maana ya timu nyingine, pengine timu za kaskazini mwa Afrika na pengine hapa Kongo, lakini timu nyingi za ukanda wetu, huu ni mkataba kwa kweli naweza kusema wa kihistoria, kwa sababu sasa tunaanza kuzungumza Yanga ambayo haitakuwa haina shida ya kifedha. Na nafikiri miezi 24 tu nyuma Yanga ilikuwa inapitisha bakuli, utakumbuka wakati wa Zahera tulikuwa na shida hiyo, lakini sasa hivi Yanga sasa nitoe heshima kwa viongozi wa Yanga na wanachama kukaa chini sasa na kuplan. Kuona fedha ni jambo moja, lakini kufanya mipango ambayo itaakisi ukwasi hiyo ni jambo jingine tena. Kwa hiyo nitoe heshima tu kwa uongozi na wana Yanga sasa ni kufikiria kuwa na mipango mipya zaidi ya kuwa na maendeleo makubwa ili Yanga iende mbele zaidi, ili tusimdisappoint huyu mdau wetu aliyokuja Azam Media. Sasa haya mambo ambayo tumepata in terms of makaratasi na mikataba, in terms of account zetu kuwa na sifuri nyingi sana, sasa ziakisi katikati ya uwanja, the middle of the park, kwa maana ya matokeo.
Huu mkataba huu ina maana unatoa somo kwa Watanzania wajue kwamba klabu ya Yanga sio klabu maskini, lakini uvivu wa kufikiri ndio chanzo cha umaskini, na ndio maana tukaamua tuboreshe katiba yetu ili itoe fursa kwa viongozi waweze kuingia mikataba tofauti tofauti. Kwa hiyo mkataba wa Yanga na Azam ni mkataba mkubwa wenye maslahi mapana kwa maendeleo ya Yanga.
Nadhani milioni 200 itaondoa ukwasi mdogo mdogo kuhusu mishahara ya wachezaji, staff wa ndani, lakini kikubwa tu na waasa viongozi wawe makini katika matumizi ya pesa. Siku zote chanzo cha migogoro vinaanzia kwenye pesa. Endapo zitatumika vinginevyo zitaleta taswira tofauti. Lakini endapo watazitumia vizuri, ina maana itakuwa ni kichocheo na makampuni mengine yatajitokeza. Sababu bado logo yetu ina vitu vingi. Anaweza kutokea mtu fulani akasema mimi nataka kuingia mkataba na Yanga, tengeneze vitenge tukapata pesa. Lakini kikubwa na wana Yanga sasa, kwa kuwa Yanga tuna mkataba na Azam, ni vizuri kila mwanachama wa Yanga hata kama una kingamuzi cha DStv basi kwanza nunua cha Azam. Hiki cha kwa kuwa unacho sikwambii ukitupe, lakini nunua cha Azam. Tunapojaribu na sisi kurudisha fadhila kwa Azam, inawezekana wakaongeza kitu kingine kupita cha jana. Ikumbuke mkataba huu ni mkataba mkubwa katika Afrika Mashariki na Kati. Kwa utafiti wangu hakuna klabu yoyote Tanzania, Kenya, Uganda ishawahi kuingia mkataba mkubwa kama huu wa kwetu. Sasa tuutendee haki, tutimize wajibu wetu, tudai haki. Lakini tusipotimiza wajibu wetu hatutapata haki. Huo ndio wito mkubwa kwa wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga na viongozi wa Yanga. Kikubwa, mshikamano unahitajika ndani ya klabu. Tuache kuendekeza njaa. Sio kila kitu kwamba mimi ndio mfulimi, hapana. Hata walioasisi klabu hii waliangalia mbele. Sasa hao na viongozi wamekuja na ubunifu, tuonge mkono. Watapokosea kama binadamu, tutawakosoa, hatutawafumbia macho. Tuache na mikataba ujanja ujanja, ilikuwa logo yetu inatumika, watu wanaitumia, lakini klabu ilikuwa senti 5 haipati. Kwa hiyo kikubwa, wapenzi wa Yanga, wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, tuwe tayari kununua bidhaa za Azam.
Nachosema kwamba swala la huu mkataba wa Yanga na Azam kwa kweli umeleta faraja na umeleta faraja kubwa yani katika klabu ya Yanga. Kwa nini? Kwa sababu nikwambie kwamba miaka mingi Yanga imekuwa ikisumbuka habari ya pesa, kulipa mishahara, viongozi wamekuwa wamekimbia mpaka ofisi, lakini sasa hivi viongozi hawatakimbia tena ofisi, na kama ofisi ilihama zamani, sasa hivi ofisi zitarudi klabu kwa sababu ya faraja ambayo ipo katika klabu ya Yanga. Kiukweli kwamba Azam amefanya jambo kubwa na zuri ambalo litakuza, na hii ndio inatakiwa kwamba kukuza mpira, sio kampuni au taasisi inaingia mikataba kwa interest yake, yani kwa kutaka faida kwake wenyewe, lakini hili kwa sababu itaongeza spidi katika mchezo wa mpira na watu watapenda mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nafikiri viongozi wa Yanga ni experience, na ili uheshimike katika nchi lazima uongoze klabu kama Simba au Yanga. Sasa wao kama wanataka kujivunjia heshima yao kwa pesa, shauri zao. Maana walituahidi kwamba wataongoza Yanga kwa udi na uvumba. Kwa sasa ina maana kwamba wakiwa watakosana kwa sababu ya pesa hiyo, kwa kweli Azam hawatahusika nayo, isipokuwa kwamba viongozi wakaze wafunge mkanda ili timu iende kwenda mbele, kwa sababu tumeitwa majina mengi sana Yanga hapa sisi. Majina mengi mno, sio tuna kinga bakuli, sio tuna kinga. Sasa hivi si faraja imekuja jamani, mbona tunakuwa hivyo watu wa Yanga? Tusubiri sasa hivi. Tunaamini kwa kuwa na pesa tutakuwa na wachezaji wazuri, kwa kuwa na pesa klabu yetu itajengeka, kwa kuwa na pesa hata uwanja wa Kaunda sasa hivi utajengwa bila matatizo yote. Tunaamini kwamba Azam wanaweza kufanya kitu kama hicho.
Anza nyuma kabisa Job Dickson. Ariyum Saleh Ahmed. Tahadhari ni kubwa na wanashambulia, wanapanga mipango zaidi ya counter attacks. Pasi imekuwa nzuri, Tuisila Kisinda, touch nzuri kwa Kibwana Shomari. Wameupata mwendo, pasi ya mwisho, chonganisha waya Feisal Salum. Feisal! Once again! Hata wao Ihefu hawajui nini kimetokea. Hata wao hawakimuona. Ni Feisal wa moto. Ni Feisal untouchable. Ni Feisal anayefunga.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Azam TV na Yanga kumekucha. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.